Mambo vipi, mambo vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends. Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza tu kupata zile update zote zinazo trendi hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yetu. Wanakuambia hayawi hayawi sasa yamekuwa, na siku zote wanakuambia utaficha makucha lakini mwisho wa siku yatakuja kukuumbua. Na ni kwa nini makucha haya yanakuja kukuumbua? Kwa sababu siku zote kucha bwana utazificha utazificha, lakini siku zote siku, yani ipo siku kucha zitakuja kuwa ndefu na hatimaye zitakuja kukuumbua tu. Na unaambiwaje, utaficha mimba, lakini mimba siku zote haifichiki bwana. Ipo siku tu itakuja kujitokeza, na hatimaye miezi inavyozidi kusogea mbele, na ndipo matumaini ama yale matarajio yako yanapokuja kutimizika vema. Lakini ni kwa nini nimesema kauli hizo? Kauli hizo bwana nimezisema kutokana na wawili hawa ama wapenzi hawa ama wazazi hawa ambao wanajulikana ama wasanii hawa ambao wanajulikana kwa jina la Tanasha Donna na yule mzazi mwenza wake ambaye anajulikana kwa jina la Diamond. Diamond leo amekuja na nini bwana? Ama Tanasha Donna leo amekuja na nini? Ni mambo mengi sana ya kusisimua na ya kufurahisha kwa wale wapenzi wa Tanasha, lakini pia tukumbuke ya kwamba wawili hawa japokuwa makucha yao wanaamua kuyaficha, lakini mwisho wa siku makucha hayo yanakuja kujitokeza. Lakini pia tukumbuke ya kwamba Diamond ameamua kuficha makucha yake ama ameamua kukaa kimya kwa muda mrefu, lakini leo hii bwana ameamua yatoe makucha yake na kusema ya kwamba bwana ameshindwa kabisa kujizuia juu ya mzazi mwenza ama yule baby mama's wake ambaye anajulikana kwa jina la Bibi Tanasha Donna. Ameamua kufunguka na kusema ya kwamba ni mwanamama ama ni mpenzi ambaye anampenda sana na anamwazisha sana na anatamani hata leo angekuja Tanzania kwa ajili ya kuwa pamoja tena kama familia. Hayo ni maneno yake Diamond. Ameamua kuficha makucha yake, lakini mwisho wa siku ameamua kuyafichua na kusema ya kwamba bibi Tanasha anamuumiza sana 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 na anashindwa kujizuia juu ya mwanadada huyo, kwa sababu ni mwanadada ambaye ana heshima zake, ana hekima zake na anampenda sana kuliko baby mama yake yoyote ambaye alibahatika kuwa naye. Hayo ni maneno yake Diamond jamani, si maneno yangu. Na siku zote Diamond huwaga anasema yale ya ukweli ambayo yapo moyoni mwake na ambayo anamuumiza sana katika moyo wake, na ndio maana leo ameamua hata yale makucha aliyoyaweka ameamua kuyatoa ili kila. Hivyo basi kama alivyosema mwanamuziki wetu ama yule mzazi mwenzake Tanasha Donna ambaye anajulikana kwa jina la Diamond, ya kwamba yeye kwake anashindwa kujizuia ama anashindwa kuwa na ustahimilifu juu ya mwanadada Tanasha Donna, kwa sababu ni mwanadada ambaye ama ni baby mama wake ambaye anampenda sana, na ndio maana anashindwa kujizuia juu yake. Ndio maana ameamua kufunguka na kusema ya kwamba bado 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 anampenda sana mwanadada Tanasha na bado ataendelea kumpenda kwa sababu bado yupo katika moyo wake na bado anaendelea kumuwaza sana, na pia anashindwa kujizuia sana kuhusiana na upendo ambao upo kwake juu ya Tanasha Donna. Msanii huyu ama mzazi mwenza huyu ni yule ambaye waliweza kubahatika kupata mtoto mmoja kutoka kwa mwanadada Tanasha Donna, japokuwa mtoto huyu kwa sasa hivi anaonekana hayupo na baba yake, yupo sana na mama yake, lakini bado Diamond hakati tamaa kutokana na upendo aliokuwa nao juu ya mwanadada Tanasha Donna. So kama alivyosema mwanadada Tanasha Donna ya kwamba uzuri wa mwanamke ni kujiamini bwana, na kujiamini kwa Tanasha bwana, hata mimi kumenifanya niwe na confidence sana. Na pale unapojiona wewe upo perfect, basi inabidi ujiamini, kutokana na maneno aliyosema Tanasha ya kwamba kweli yeye ana haki ya watu kama Diamond, ama wanaume kama Diamond Kuweza kumpenda milele, kwa sababu ana haki ya kupendwa, kwa sababu ni mwanamke ambaye anajiamini kutokana na uzuri wake, kutokana na tabia yake, matendo yake, juhudi zake. Na hizo ndizo sababu ambazo Tanasha ameweza kuzisema juu ya wale wanaume ambao wanaweza kumkubali milele na milele, hata kama pale wanapotengana, lakini bado wale wanaume bado wanajutia kumkosa yeye kutokana na vitu ambavyo Tanasha ameweza kuviorodhesha kwamba ni mwanamke ambaye ana struggle, ni mwanamke ambaye ana uzuri wake, ni mwanamke ambaye ana upendo wake, ni mwanamke ambaye ana hekima zake, lakini pia ni mwanamke ambaye anajiamini. Na hizo ndizo sababu ambazo wanaume wengi kama Diamond bado wanaendelea kumpenda kutokana na mambo ambayo anayo yeye kama yeye. So kama alivyosema Diamond ya kwamba ana haki ya kumpenda sana mwanadada Tanasha Donna kwa sababu ya ambazo ameweza kuzisema hapo mwenyewe Diamond, na hizi sababu alizoorodhesha hapa ya kwamba ni mwanadada ambaye ana heshima zake, ana hekima zake, lakini mwanadada ambaye anajielewa sana, ni mwanadada ambaye ana struggle, lakini pia aliweza kusema sababu nyingi nyingi sana na anawishi awe naye pamoja, japokuwa kwa sasa hivi mwanadada Tanasha Donna ameonekana ni mgumu sana, lakini Diamond kwake yeye anahisi ipo siku Tanasha Donna ataweza kurudisha moyo, ataweza kuwa naye tena pamoja kama ilivyokuwa awali. Na Tanasha Donna kwa sasa hivi japokuwa anaonekana yupo busy sana na mambo yake, hataki kuzungumzia kabisa masuala haya ya kurudi tena kwa Diamond, mara hivi mara hivi. Anaonekana sasa hivi yupo ana struggle sana na kazi yake hii ya muziki. Lakini pia mwanadada Tanasha anaonekana kwa sasa hivi amemute sana kuhusiana na mahusiano yake kati yake yeye na Diamond. So kama alivyosema Diamond ya kwamba bado anaendelea kumtolea macho sana mwanadada Tanasha Donna. Na ni kwa nini anaendelea kumtolea macho? Ameweza kusema kwamba anaendelea kumtolea macho sana kwa sababu ni mwanamama ambaye anampenda sana, ama ni baby mama wake ambaye anampenda sana kuliko baby mama yake yoyote yule. Na hiyo ndio sababu ambayo inamfanya yeye bado anaendelea kumtolea macho sana mwanadada Tanasha, kwa sababu anampenda sana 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 kuliko baby mama yake yoyote yule, na ana sababu ya kumpenda yeye mwenyewe anazijua, japokuwa nyingine ametuambia, lakini nyingine mtu hawezi kukuambia sababu zake nyingi ambazo zinamfanya anampenda sana mtu. Lakini bado tunaona Diamond bado hajakata tamaa kwa mwanadada Tanasha Donna. Bado anaendelea kumpenda sana, japokuwa hatarajii mwanadada Tanasha Donna ataweza kurudi kwake lini, lakini anaonekana bado hajakata tamaa na bado anaendelea kumpenda sana mwanadada Tanasha kuliko baby mama yake mwingine yeyote yule.
Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na vitu ambavyo umeweza kuelezewa hapo juu? So ni time yako hiyo hapo ambayo utaweza kudrop comment yako hapo chini na kusema chochote kile kitu ambacho unahisi kabisa kitaweza kwenda sawa na kila mtu ataweza naye kuweza kufunguka chochote kile, lakini hakikisha tu kwamba unatumia lugha fulani hivi ambayo ni staha, lakini ambayo haitamkwaza mtu yoyote. So lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.